Bana, moja kati ya issue kubwa ambayo sasa hivi ina make headline ni show ya ALIKIBA Mwanza, lakini pia issue nyingine ambayo ni kubwa zaidi ni picha ambayo ilikuwa ikionyesha jana Harmonize na ALIKIBA. Bwana, inakuwaje mzee wangu?
E bwana, fresh vipi bro?
Poa kama kawaida.
Kama kawaida, amani tele tu, mzuka mwingi.
Zuka kabisa. Yeah. Bwana, picha ya Harmonize na ALIKIBA ni moja kati ya kitu ambacho kinazungumzwa sana. Kwa upande wako picha ile ulivyoiona, tukumbuke kwamba Harmonize ni kwa mara ya kwanza tunaona anapiga picha na ALIKIBA, kama vile nadhani watu wengi wameizungumzia, kila mmoja kwa aina yake. Kwa upande wako kama mdau ambaye mara nyingi unafuatilia hivi vitu, unaweza ukaizungumzia?
Kwa mara ya kwanza nilivyoiona, unajua picha imekuja na matukio, kwa sababu ndugu ya ALIKIBA Legend alienda Nairobi kabla ya siku hizi mbili tatu, na hisi alikuwa Nairobi. Alivyotua Nairobi akakutana na waandishi wa habari, wakamuuliza baadhi ya maswali, wakamuuliza maswali kadhaa. Sasa katika moja ya maswali yaliyoulizwa, swali moja lilikuwa linamhusu Harmonize. Umeona, nakumbuka waandishi wa habari walimuuliza, unamchukuliaje rafiki yako Harmonize? Umeona, yeye alijibu shortcut tu, alisema Harmonize mimi sio rafiki yangu. Kwanza katika Harmonize mimi nimekutana naye mara moja, si ndio? Tena mara moja yenyewe tena hiyo ni kwenye msiba basi, lakini akuacha kumsifia, akasema ni mmoja wa wawakilishi wa Bongo Flava, namtakia kazi njema. Ndio hicho alichojibu Kiba. Sasa tumekaa siku mbili tatu, tunaona wapo sehemu moja tena, ina maana kama kukutana ni mara ya pili tena kwa sasa hivi tena kwa ukaribu, ina maana kama wamefly wote, wameruka wote na ndege, afu wamekaa sehemu ambazo karibu, ina maana katika kuruka na ndege mpaka sehemu wanaotua, ina maana kama masaa lisali moja au masaa mawili au matatu, kitu kama hicho. Kuna vitu vingi wameongea hapa kati, watakuwa wamezungumza tu masuala yao ya kimziki, maisha. Sasa tusubiri. Ni picha ambayo imeshtua wengi kwa sababu ni picha ambayo kutarajia kuiona kwa wakati huu. Umeona, lazima ikupe tafsiri tofauti. Je, wanafanya kazi? Je, wamepatana? Je, kuna hawana ugomvi? Hawana beef? Kila mtu ana tafsiri jinsi ile anazojua, ila siri wanajua wewe, wao wenyewe waliopiga ile picha.
Wapo ambao wanasema kwamba picha ile imepostiwa sasa hivi eti kwenda kuzima wimbo wa Diamond mpya ambao umetoka. Hii unahisi kuna ukweli?
Hiyo ni maisha ya wasanii tu, sio kwamba eti kwamba ile picha ndio kuizima ngoma ya Diamond. Hamna. Ile picha imepostiwa kwa mapenzi tu ya mtu aliyeamua kuposti. Umeona? Hayo masuala mengine kuizima nyimbo fulani au ni masuala yetu mashabiki ambao tunajaji kutokana na hizi pande mbili zote. Ni pande mbili ambazo zilikuwa na uhasama muda mrefu. Na sasa hivi ukiangalia Konde Boy tangia atoke Marekani kuna maneno aliongea kuhusu Diamond hapa. Umeona? Kwa hiyo sidhani kama ni picha ambayo ina tafsiri kwamba inaenda kuzima muziki wa Diamond. Hapana. Muziki kama mzuri utaenda tu.
Lakini kwa unavyoona picha ile, mazingira ambayo amepigwa kwenye ndege, lakini pia ALIKIBA ana show leo pale. Unahisi labda Harmonize anaweza akahusika kwenye show ya ALIKIBA ambayo inafanyika leo kutokana na caption ambayo ameiandika pale kwamba tukutane Rock City Mwanza, ambapo ni sehemu ambayo inafanyika show ya ALIKIBA?
Mimi katika wasanii hapa wa Bongo ambao nimewafuatilia, msanii ambaye mimi na harakati zake namuelewa, ambaye anapenda kujishusha mradi mziki wake uende, anapenda kujishusha mradi maisha yake yaende, ni Harmonize. Umeona? Na maana Harmonize kama kwa mfano angekuwa mtu mwingine kiburi kwamba Kiba kamkataa Harmonize, kwa sababu Kiba alimkataa Harmonize kwamba sio rafiki yangu, lakini jamaa ka cool down peace, akapiga naye picha akamposti, afu katika kuposti akamsupport katika show yake. Umeona? Akaandika, bwana, mafans wa Konde Gang mnatakiwa muende Mwanza Rock City, si ndio? Kusupport show ya nani? Show ya ALIKIBA. Umeona? Sitaona ajabu kama Konde Harmonize ataenda, na akienda, amini nakwambia itakuwa bonge la show na itakuwa moja ya event ambayo itazungumzwa zaidi. Kama Konde Boy kweli akitokea katika show ya King Kiba, itakuwa bonge ya moja ambayo hata wiki mbili itatrend, itazungumziwa, umeona, na watu tuna shauku. Ina maana hata kama kuna session inaonyesha tutaisubiria. Je, Konde Boy ataenda? Hata kama tungekuwa Mwanza sisi tungedondoka pale Rock City. Konde Boy ataenda? Umeona, ni kitu ambacho kweli kaiboost Harmonize. Ni kweli kaiboost sana tu. Umeona? Na katuficha kwamba atakuwepo au sikuwepo. Ile akasema washabiki wa Konde Gang tudondoke Mwanza tukasupport show ya Alikiba.
Unahisi ni story gani ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye safari yao yote kutoka Dar mpaka Mwanza kati ya Harmonize na Alikiba, sababu walikaa city moja hapa?
Katika maisha bwana, mnapokutana watu ambao mnafanya kazi moja, mnapokutana watu ambao mnafanya kazi ambazo zinafanana, of course kitu kinachozungumza ni kitu mnachokifanya. Wale ni wasanii. Wale ni wasanii wakubwa, si ndio? Alikiba ni msanii mkubwa. Ina maana katika maongezi ambayo wataongea pale, watadiscuss kimuziki, sio kitu kingine. Maisha za maisha ni maisha ya maisha binafsi, lakini 95% wataongelea masuala ya muziki, kolabo, kazi, mona support, mona ni kitu ambacho hicho ni hicho tutazungumzia katika 95%. Hizo zingine tutaongelea tu mambo yao ya kawaida, lakini kinachozungumzwa pale itaongelea zaidi ni muziki wanaofanya, kwa sababu ni watu wa aina moja wanaofanya kitu kinachofanana. Hawezi kuongelea kutoka ndani ya hapo, yani kutoka nje ya hapo, hapana. Umeona? Kwa hiyo tunaweza kutegemea kolabo. Wezi mwaka mpya unadondoka. Umeona? Mwaka mpya unadondoka, afu na ndugu yetu naye siku hizi sijui anayemtungia nyimbo sijui ndio alikuwa Harmonize, sijui ni nani, sijui Diamond.
Nani Diamond?
Kapoa sana, yani kapoa sana.
Yaani nyimbo mpya ya Diamond na maana hujielewa.
Sijaielewa, ni nyimbo ambayo tuseme ni zaidi nimesikia kelele na nachoangalia melody. Ni melody tu din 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 basi.
Kwa hiyo hujaelewa pale kuimba huo mnazi umekatika.
Hapana, ni vitu ambavyo
Anakwambia huo mjengo umebomoka.
tulimbaga chekechea, ambavyo vitu ambavyo tulimba chekechea, alishaimbaga Mr Nice, alimbaga chekechea. Ina maana ile kaweka kama burudani, yaani tuseme labda tumwangalie anavyocheza, lakini nahisi kwamba ikitoka kazi ya Harmonize na Alikiba itampasua sana kichwa Diamond.
Itampasua kichwa Diamond.
Sana, itampasua sana kichwa, kwa sababu kati ya watu wanaochora mistari Konde Boy anachora sana, anaandika, akiamua kuimba Harmonize anaimba, akiacha ujinga wake tu hapa kati, lakini akiamua kuimba Harmonize anaimba. Alafu Alikiba ni mtu wa mashairi, Mswahili sana, ana mashairi. Kwa hiyo tukitegemea kazi kati ya Alikiba na Konde Boy ni kazi ambayo tunategemea itafanya balaa sana. Kwa sababu sidhani kama Alikiba atakubali kuimba nyimbo sijui ya mapiano hizi za kama alizoimba nyimbo za burudani burudani.
Balaa sana.
Wataimba mashairi, wataimba nyimbo ya kuimbika, yani ambao ukikaa unasikiliza ndo nyimbo za Kiba. Kwa hiyo na Harmonize anatulia kwenye nyimbo za kuimba, anatulia bro, anatulia sana.
Watu wanakuambia kwamba safari yao nzima ulikuwa unamsema dada Harmonize alikuwa anamsimulia Alikiba mambo ya Diamond alikuwa anamfanyia Alikiba, bwana brother alikuwa anakupitia sana njia hizi bro. Hii inaweza ikawa pia zimezungumzika.
Sidhani Kiba sio mambo, Kiba sio mtu wa mambo hayo kwamba mkae mdiscuss nani. Kiba sasa mtakaa mtadiscuss issue zao zaidi. Basi sidhani kama eti watakao eti wasimulia msnichi mtu, hamna. Ndio maana watakuwa wanaongelea masuala yao ya kimuziki tu zaidi. Kiba anaga mambo ya kumdiscuss mtu, mkae mdiscuss, hamna. Watakuwa wanaongelea tu life, maisha tu ya muziki na safari ya muziki. Issue ni collab tu, issue ni kazi. Watakuwa wanazungumza issue kazi, kwa sababu mimi ninachoamini Harmonize atajishusha tu. Anaweza akapiga hata magoti.
Imradi collab
Naomba nifanye collab na wewe. Kwa sababu kama unavyokumbuka Konde Boy alivyotoka WCB, moja interview yake kama unakumbuka, yani kama wewe mfuatiliaji mwandishi, alisema ndoto yake Tanzania kufanya collab na kila msanii mkubwa Bongo.
Sasa huoni kuwachukua wale wasanii wa Alikiba, huoni kama Kiba ataona da inakuwaje sasa kachukua wasanii wangu afa anakuja na nini na nini, huoni?
Kiba shasamee, Kiba wale wasanii aliwacha wafikirie akili zao. Si mtu. Ina maana aliwacha akili yao ifanye kazi. Wale wasanii wao wenyewe akili zao zifanye kazi. Ndio maana akawatakia peace tu. Nendeni muona kwangu safi, muona. Kwa hiyo alitakia aliwacha akili zao zifanye kazi. Sidhani kama atakuwa eti kama mind. Mind nini wakati mtu ashakwambia bwana mimi sitaki kufanya kazi na wewe, utamind vipi sasa?
Unahisi kwa nini Diamond sio mwanamuziki wa kujichanganya na wasanii wengine kama hivi tunaona Harmonize na Alikiba tunaona leo kwenye ndege tunaizungumzia kama hivyo? Unahisi kwa nini Diamond sio mtu wa kuweka ile peace kwa wasanii wengine nini love nini kusupport baadhi ya vitu kama hivi kwenye show nini?
Sijajua lifestyle ya Diamond kwamba kwa sababu sijajua watu wa karibu wanakuwa vipi na Diamond. Umeona? Kwa sababu Diamond kajijengea empire yake, gang yake, ina maana ana support watu wake zaidi kuliko wasanii ambao watu wa nje. Kwa hiyo sijajua kwa shida ni nini, sijajua kwamba labda ubizo wa kazi, labda haonekani sana, ina maana yeye anaonekana zaidi kwa watu wake. Ni kitu kama hicho, umeona? Labda ashindi sana Tanzania, labda aendi sana klabu za Tanzania. Unamuonea wapi? Unamkuta wapi? Kama mnakutana kama hivi mnaonyeshana shout out. Sijajua kama ni kitu ambacho kitokee kwamba atakukwepa, hamna. Siwezi kuhisi kwa nini kwa support wasanii wengine. Siwezi nikahisi kwa nini na support wasanii wengine.
Kwa wakati huu unadhani ikifanyika kolabo ya Harmonize na Alikiba au ifanyike kolabo ya Diamond na Alikiba au Diamond na Harmonize, unahisi ipi ambayo itatikisa sana katika hizo kolabo ambazo zimekutajia hapo?
Amini nakwambia, hakuna msanii yoyote Tanzania mkubwa ambaye hataki kufanya kazi na Alikiba.
Kwa hata Diamond anataka kufanya kazi na Alikiba.
Anataka sana.
Ila Alikiba anakaza.
Alishaongea. Umeona? So anakaza, sometimes inabidi ujipe brand wewe mwenyewe. Michael Jackson na Akon, Akon alimwomba Michael Jackson miaka 15 kolabo. Mwaka anaofanya kolabo mwezi akakaa miezi 5 tu Michael Jackson akafa. Lakini alikaa miaka 15 anaomba nini? Kolabo. Ana request tu kolabo, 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 kolabo miaka 15. Umeona? Kwa hiyo lazima mwenyewe ujipe brand. Bwana mimi sio mtu wa kirahisi rahisi unanipa unafuata collab. Diamond mwenyewe alishasema kwamba kuna ile ngoma ya Single Boy ile ya Alikiba, aliomba bwana tuirudie bro hii. Hii ngoma hii unyama tuirudie. Lakini Kiba akakaza, akakataa. Umeona? Kwa hiyo hakuna msanii ambaye hataki kufanya kazi na Alikiba. Mwana FA nakumbuka ngoma zake hit song kama mbili na Alikiba. Umeona? Na Alikiba zimeenda Mwana FA. Oh, wasanii kibao tu. Ngoma zao zimeenda, kina Profesa, kina nani, kina nani, kina nani. Kwa hiyo ngoma ya Alikiba na Harmonize ikija kutoka itakuwa ngoma ambayo itasikilizwa zaidi.
Kwa hiyo sasa tunarudi pale pale kama king wa muziki wa Bongo Flava ni Alikiba.
Yule na mziki wake. Yule anafanya mziki wake peke yake. Ndio maana akajiita king. Mziki wake peke yake. Hana sijui mama piano, hana sijui nini, ameenda wapi singeli. Mziki wake ni huo huo, ameanza nao na anamaliza nao. Huyo ndo mfalme. Huyo ndo mfalme wa mziki hapa Bongo. Mbona ndo mfalme na kajizilisha. So unaona sasa hivi watu wanarukaruka. Huyu katoa albamu, huyu katoa albamu, huyu katoa albamu. Albamu gani hadi sasa hivi inasikilizwa? Kuna albamu ngapi katika soko? Kuna albamu ya Harmonize, kuna albamu ya Alikiba, kuna albamu ya Stamina katoa, si ndio? Umeona? Lakini albamu bado nasikiliza ni albamu ya Alikiba.
Kiba kafunika zote.
Kafunika zote. Ndio maana hata ndugu yangu kichwa kinamuuma.
Anafikiria kutoa albamu yake.
Mwezi wa 12 huu. Alisema mwezi wa 12 anachia albamu. Mwezi wa 12 huu hapa una albamu, yeye alitoa albamu, hajatoa nyimbo.
Simetoka nyimbo lakini.
Kwani albamu hazina nyimbo?
Yeah.
Si kuna nyimbo, kuna hit song pale tutazipata. Mbona Harmonize katoa album, lakini kuna hit song outside. Bonge moja ngoma ya unyama.
Lakini katoa nini album? Watu album hit song tutachagua wenyewe humo humo kwenye album. Bwana, hii hit song hii iweke, iweke, hit song hii iweke. Mbona kitu, lakini ALIKIBA nyimbo zote zile katika albamu ni hit song. Zote ni hit song, zinapigwa katika redio zote. Wewe ukitaka kuamini angalia alivyofanya show hapo wapi hapa. Sema na Nice Konde Boy alikuwepo show ya Nice Tanganyika Packers, Konde Boy alikuwepo, sema kukutana tu. Ndio amini kwamba watu bado wana mawasiliano, wanakwepana tu Harmonize na ALIKIBA wanakwepana tu, umeona. Zile nyimbo ALIKIBA kuna show pale tunaenda tunaangalia show. Kila ngoma inayopigwa kwenye albamu raia wanaimba. Wanaimba yote. Bwana mdogo anaimba yote. Utu wanaimba yote. Mbona Tamba wanaimba yote. Sasa wewe unategemea nini? Mwaka wake wa mafanikio. Na mimi namshauri Harmonize alilie sana collab na ALIKIBA.
Bwana brother, nakwambia kwamba namshauri Harmonize alilie sana collab. Tumepiga story nyingi, lakini moja kitu kubwa ni kwamba ni picha ambayo imezagaa sana ikionyesha Harmonize na ALIKIBA wakiwa kwenye ndege wanaenda Mwanza, na tukio lenyewe ni lini? Tukio lenyewe ni leo. Kwa hiyo brother, kama surprise
Tunategemea surprise kwa show ALIKIBA. Hatutoki kuona, sijajua channel gani inaonyesha, tutajaribu kuangalia ila tutafuatilia. Tutafuatilia. Yaani tupo online, yani muda wote. Kwenye mtandao, kwenye television, yani tupo macho masaa yote. Tunategemea kwamba surprise. Yani na surprise ikishatoka surprise. Upande wa pili mpaka mwakani.
Bwana ndugu yangu, asante sana. Asante sana. Watu wanafahamu tunazungumza
Na mnazungumza na Roger Mnyama, Roger Pamba Kali, yes, yeah.
Roger Mnyama Pamba Kali kutoka Kivukoni Feri.
Kivukoni Feri Kigamboni, yeah.
Asante bro.
Poa, poa, poa.